Kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 30. Nami ninatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemuaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Kwa maana hiyo, kama angepatikana mtu au watu wanaweza kuomba juu ya nchi, juu ya mataifa, basi Mungu angeweza kuepusha ghadhabu yake juu ya watu wake. Kwa maana hiyo, kama hapana mtu au watu wanaweza kusimama na kuomba na kuomba rehema, basi huenda magumu na changamoto nyingi zikatupata. Tunafahamu matukio yanayoendelea kwenye nchi mbalimbali, tunafahamu changamoto zinazoendelea kwenye nchi mbalimbali, lakini tunahitaji wana maombi kusimama na kuamka na kuomba, na si kubaki tu kutabiri kwamba kitatokea kitu fulani alafu hatujasimama katika maombi. Tunahitaji kuomba zaidi ili Mungu aweze kututetea. Kuna mambo yaliyotabiriwa ambayo hatuwezi kuyapinga hata tungeomba vipi, lakini kuna mambo ambayo tunaweza tukaomba Mungu akarehemu na akaghairi hasira yake. Wakati mwingine mambo mengi yanayotokea kama magumu kwetu ni kwa sababu wanadamu tumemwacha Mungu. Ni kwa sababu wanadamu tumegeukia tamaa za kidunia, tumegeukia mambo ya ulimwengu wa giza, tumemwacha Mungu. Kati ya tatizo ambalo linaendelea karibuni duniani kote na limepewa nguvu zaidi kwenye nchi za Afrika kwa wakati huu ni roho za ushoga na roho za wanawake kubadili matumizi ya asili. Kanisa, tunahitaji kusimama na kuomba. Roho za ushoga zimemwagwa kwenye nchi za Afrika, mpaka kwenye nchi za Ulaya huko imekuwa ni kawaida. Lakini huko Afrika kwa sababu ya utamaduni wetu na asili yetu, imekuwa ni kitu kigumu, lakini na masharti yamewekwa magumu kama baadhi ya mataifa yatakataa kupitisha haki hiyo ambayo katika hali ya kawaida inaonekana kama ni haki za kibinadamu, lakini kiukweli katika imani ni jambo ambalo kanisa linatakiwa tusimame na kuomba. Vijana wengi na wengine ni watu wazima ambao ni wa heshima, tayari roho hizo zimeingia. Na hii ni roho ambayo imemwagwa, na adui alianza kuimwaga hii roho kwa njia ya vyakula vilivyokuwa vimetoka huko nje, ambavyo vilionekana kama vina mapunguzo ya gharama, lakini ndani yake aliweka sumu ambayo ikiingia ndani ya mwili inaenda kuondoa ile hali ya utu wa kimaumbile, inakupeleka kwenye hali ya utu mwingine, na unaona ni furaha na unasikia ni amani, kitu kama hicho kuendelea kwenye maisha yako. Na wanafunzi wetu mashuleni imekuwa ni changamoto kubwa. Roho hizi zimemwagwa, mbegu inaanza kupandwa ikiwa bado mwanafunzi ni mdogo, anaingiziwa roho hiyo. Unakuta kijana alienda shuleni kwenye masomo alikuwa vizuri, baada ya hapo tayari anakuwa ameshajihusisha na hizi tamaa za roho za ushoga. Na wakati mwingine mabinti wamekuwa wanawakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe, imekuwa ni hatari. Wanabadili matumizi ya asili, imekuwa ni hali ya kawaida. Lakini kanisa tunahitaji kusimama na kuomba. Nchi nyingi za Afrika, roho za ushoga na roho za wanawake kubadili matumizi ya asili na wanawake kuwakiana tamaa, wanaume kwa wanaume kuwakiana tamaa, zimekuwa ni kitu ambacho kinaonekana kama ni cha kawaida. Na adui amekuwa muongo, amewapa ujasiri kwenye mitandao. Wengine wanajirusha wakijionyesha kwamba wako kwenye kitu hicho ili kionekane ni kitu cha kawaida. Adui alitumia vyakula, akatumia nguvu za misaada, akatumia baadhi ya vitu ili aweze kuingiza roho hii. Na hii roho inapokuwa kwenye taifa, ule uwepo wa Mungu unaondoka, ile hofu ya Mungu inaondoka. Na hofu ya Mungu ikiondoka, manake utawala wa Illuminati unaanza kuingia. Na ukishaanza kuingia, manake tutakuwa chini ya uongozi wa kiutawala wa giza. Kwa hiyo hofu ya kimungu inakuwa haipo ndani ya watu, inakuwa haipo ndani ya jamii. Lakini pia ni mpango wa adui kuua kizazi kinachoendelea, kwamba kusiwe na kizazi ambacho kinaweza kikaendelea kutimiza lile kusudi la Mungu. Na haya mambo Mungu alishatuonyesha kupitia maandiko matakatifu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 18. Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 na kuendelea. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uovu wote na uasi wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yaliyojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa hiyo utaona ni kwamba Mungu alishatudhihirishia habari ya Yesu Kristo, ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu ambaye kwa yeye wokovu unapatikana. Lakini yuko anayepinga Kwa uovu, ambaye ni mpinga Kristo, ambaye yeye kazi yake ni kupinga mambo ya kimungu, ni kupinga ufalme wa Mungu, ni kupinga kazi ya Mungu. Na ili aweze kupata nguvu, anatengeneza mazingira ya kuwatengenezea wanadamu waiache kweli, ya kuwatengenezea watu waache kweli ya Mungu wamgeukie yeye, ili ile kazi ambayo Mungu aliifanya kupitia Yesu Kristo ionekane haina maana na haitawezekana, kwa sababu tupo tunaweza kusimama katika maombi kwa jina la Yesu. Mstari wa 21, kwa sababu walimjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Ni mioyo ya watu wengi ambayo inatiwa giza wakati huu. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, hii roho inaonekana mpaka kwenye baadhi ya madhabahu ambazo wanaonekana watu ni watumishi wa Mungu, lakini ndani yao wamewekewa chembe chembe au sumu ya kulipoteza kanisa. Lakini katika jina la Yesu Kristo haitawezekana, maana yuko anayetutetea kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 22, wakajinena kuwa wenye hekima waliopumbazika. Kuna watu wanaonekana kuwa wana hekima ya kutatua matatizo ya watu, ya kutoa solution ya vitu mbalimbali, lakini ndani yao wamepumbazwa na yule muovu shetani. Sio kweli ya Mungu iko ndani yao. Anayesema na kuwasaidia watu ni yule muovu shetani, akionekana kwamba anatoa solution ya matatizo mbalimbali, lakini ni uovu na ni uongo. Kupitia jina la Yesu Kristo lazima tupinge mambo haya kwa jina la Yesu Kristo. Warumi 1:23, wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ndege na wanyama na vya kutambaa au vitambaavyo. Utaona ni kweli mambo haya yanatokea wakati huu. Baadhi ya nchi wanainua sanamu ambazo wamezitengeneza kwa mikono yao wenyewe na wanaziabudu kwamba ndio Mungu. Wanatengeneza ndege, wanatengeneza wanyama, wanasema hao ndio Mungu wa kuabudiwa. Hivi ni vitu vya kuharibika, ni vitu vilivyotengenezwa kwa sura ya kibinadamu, kwa mfano wa kawaida tu, haviwezi kulingana na Mungu muumba mbingu na nchi. Na ni lazima tusimame katika zamu zetu. Ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu inaposhuka, kuna wakati inapita na kupiga kwa ubaya. Kama hatujaweza kusimama na kuomba, tunaweza tukajikuta tumeingia kwenye maangamizi ambayo wenye haki tungesimama na kuomba, Mungu angetenda jambo jipya kwa jina la Yesu. Mstari wa 24, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu na hata kuvunjiana heshima ya miili yao. Kuna watu ambao tayari wanavunjiana heshima za miili yao, wanawakiana tamaa, na Mungu ameacha mambo haya yatokee kwa sababu watu wameikataa kweli, wamemkataa Yesu Kristo, wamekataa kazi ya msalaba, wameamua kugeukia mafanikio yanayopatikana kwa njia ya udhalimu, wameamua kumgeukia yule adui anayetoa umaarufu na majina ili waweze kupata ile fahari ya muda mfupi na waweze kukosa ile nafasi ya kimbingu ambayo Mungu ametuandalia kupitia jina la Yesu Kristo. Mstari wa 25 anasema, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amina. Kwa hiyo utaona ni kwamba baadhi ya nchi wanainua sanamu na wanazisujudia, wanafanya ibada, wanapita na hayo masanamu barabarani. Nikaona juzi hapo clip inatembea, watu wameinua sanamu na masanamu, wanayapitisha barabarani, wanayafanyia ibada na watu wanaanguka, wanayasujudia. Hii ni hatari, inachochea ghadhabu ya Mungu, inachochea hasira ya Mungu. Tukumbuke kwamba Mungu jina lake lingine ni mwenye wivu. Kwa maana hiyo hapendi sifa zake apewe mtu mwingine, hapendi heshima yake akapewa Mungu mwingine badala yake yeye. Tunajua kwamba kuna miungu na kuna Mungu muumba wa mbingu na nchi. Leo namzungumzia Mungu muumba wa mbingu na nchi, ya kwamba anahitaji tusimame tuombe rehema, anahitaji tusimame tuombe. Leo hii muombaji unakosa eti kitu cha kuombea, unasema kwamba nimeishiwa vitu vya kuombea. Huu uharibifu unaoendelea, tunaweza tukasimama na kuomba. Kanisa, wewe ni mchungaji, wewe ni kiongozi wa kitu chochote kile, wewe ni kiongozi wa familia, wewe ni muombaji, wewe ni mnenaji, wewe ni mhubiri, ni mwinjilisti, ni mtu yoyote, unaweza kusimama na kuomba. Katika maombi yako ni vizuri kukumbuka kuombea mambo haya. Kama vile tunapoliombea taifa la Israeli, tunaamini kwamba kuna baraka tunaipata. Hivyo hivyo tunapoomba Mungu aepushe hatari, Mungu arehemu, kuna rehema tunazipata, kuna fadhili tunazipata, kuna kitu ambacho Mungu anatuongezea katika utumishi wetu. Ni bora uitwe mtumishi mwema kwa kuyafanya haya. Leo hii tunaona mambo ya ajabu yakiendelea. Soma pia Warumi sura ya kwanza mstari wa 27. Wanaume nao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya Ya mke ya asili, yani mwanaume wakaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume kwa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Kwa maana hiyo, kuna vitu vingine Mungu anaweza kawa na hukumu kwa haki, kwa sababu watu wameiacha kweli ya Mungu, wameacha utaratibu wa kimungu, wamegeukia utaratibu mwingine. Wanawake wanawakiana tamaa, wanawake kwa wanawake, wanawake wanabadili matumizi ya asili ya kwao, wanaingia kwenye matumizi mengine ambayo Mungu hakuyakusudia. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho nasema iharibiwe kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umesikia audio hii, nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akuepushie uzao wako, akuepushe mwenyewe, akuepushie watu wa karibu yako wasiingie kwenye vitu hivi. Tumuombe Mungu atusaidie, maana haya ni maroho yamemwagwa, watu wanaondolewa ile hali ya kibinadamu, wameondolewa ule utu wa kibinadamu, wameingiziwa roho nyingine. Mtu haoni aibu kusimama mbele za watu na kusema yeye ni shoga, kusema yeye ni amebadili matumizi ya asili mwanamke, na anaona ni kitu cha kawaida, na anafanya biashara na anapata wateja, anaona ni kitu cha kawaida, maisha yanaenda. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo ni roho ya giza, ni lazima tuikemee, nami naikemea katika jina la Yesu. Mungu aiondoe, Mungu atutetee, Mungu aturehemu, Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Kutana nami kwenye maombi ya kuombea roho hizi, maombi ya kuvunja roho za ushoga, maombi ya kuvunja roho za vita, maombi ya kuvunja roho za uharibifu katika nchi, maombi ya kuvunja roho za utawala wa giza ambayo yatafuata baada ya mafundisho haya. Yako maombi ambayo yatakuwa special ambayo nimeandaa. Pengine uko ndani ya roho hizi unahitaji kutoka, au pengine Mungu amekupa mzigo unatamani uombe pamoja nami ili tuweze kuvunja na kutetea ufalme wa mbinguni uweze kusimama imara. Basi utakutana nami katika namba ya simu ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Nitafute hapo WhatsApp, utanipata. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au nenda YouTube channel yangu, andika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au andika Mwombezi Ndelwa, utapata mahubiri na maombi nayoyatoa kila siku. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.